Wabunge hao sasa wanahofia huenda maambukizi ya korona yakapanda, haswa baada ya madereva 14 kupimwa na kupatikana na virusi hivyo katika taifa la Uganda kabla ya kurejeshwa, na sasa wametengwa katika hospitali ya Alupe, kaunti ya Busia.
Mheshimiwa anatoka hapa Malaba kwa constituency yake, hajaona hakuna testing yoyote hapa, na hata ukisonga ukiendelea Bungoma huko hakuna testing yoyote. Na tulipitisha pesa kama bunge tukijua kwamba hii itasaidia nchi yetu ya Kenya.
Hatuwezi kupima sisi wenyewe watu wetu, kwani tumeshindwa na pesa, tumeshindwa na kuweza kuweka hizo mashine za kupima. Serikali lazima iweze kujibu kwa nini Wizara ya Afya haijaanza kupima hapa Malaba.
Vilevile wanashangaa mbona vifaa vya kuwapima watu havijafikishwa mashinani licha ya wabunge kupasisha fedha za kuhakikisha vifaa hivyo vinanunuliwa, wakimtaka Waziri Mutahi Kagwe kuingilia kati.
Wache mazungumzo mengi kila siku kwa TV na kwa radio. Hiyo pesa tumekupatia, tumia kununua mashini, weka Mombasa, Miritini na ingine kuja Malaba kupima Wakenya wale wanaenda sehemu zingine wasisumbuliwe.
Mpaka leo mheshimiwa hajachukua hatua yoyote. Tumewapatia pesa na hakuna kitu inaendelea. Kama waziri, hiyo matangazo peke yake haisaidii hii nchi.
Wakazi wanaoishi katika maeneo ambayo matrela ya masafa marefu yapo wana wasiwasi haswa baada ya msongamano huo kutoka kaunti ya Bungoma hadi kaunti ya Busia.
So tuko na changamoto hata saa hii jam yenye iko hivi, hakuna kazi na tuko na watoto, nitakana wakule wakunywe. So wametupea kazi ngumu, ukifika nyumbani hauna eni, mtoto analia dadi amekuja na ili hali hakuna kitu.
Kutoka Samagoro kuja huku Uganda pamoja na imetuongezea taabu kupita kiasi. So kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, wagonjwa wengi ambao tunawahudumia kule chini ambao ni Wakristo wetu. Kumpeleka mgonjwa hospitali ni taabu, imekuwa shida. So vile tukaona kwamba ikiwa viongozi wetu wangeweza kusikia ombi letu na ombi ya viongozi wetu kwamba jambo hili kama inahusu nchi hizi mbili, Kenya na Uganda, na si viongozi wetu wa Kenya waseme na ndugu zetu upande ule mwingine. Si wanyama, si wao ni wanadamu.
Wanasema magonjwa huenda yakaibuka kufuatia ukosefu wa mahala pa kujisaidia na hata kutangamana na wakazi.
Hakuna maji. Hapa ni kuumia, tunaumia, sio tini tuko naye hapa. Na tungependa hii safari yetu iendelee. Hivyo serikali ikuje tuelewane na madereva, na sio wasiongee na masimu, waje wenyewe, tunataka wapo waje hapa.
Madereva wa matrela wanasema kinachowafanya wao kususia ni dhulma wanazozipitia nchi ya Uganda, wakisema wanafukuzwa sehemu za kuegesha magari, wakisema wao hawasambazi korona na kuwa dereva mmoja alidhulumiwa hadi kufa.
Madereva wetu ukiingia hata huwezi nunua maji. Ukisimama gari unapigwa na mawe. Wengine, kuna dereva wetu alinajisiwa amekufa, hata tujapata maiti yake. Kuna dereva mwingine alipigwa Kampala, alipimwa, alishikiwa Kampala ana corona, akapimwa mara ya kwanza, ya pili, ya kwanza akaambiwa na corona, ya pili akaambiwa hana, ya tatu akaambiwa hana. Hatujawahi muona.
Wanasema hawajakataa kuchunguzwa, japo kwa sasa wanafanyiwa madhila nchi ya Uganda na kuwa wametengwa na kukosa huduma licha ya kuwa na vyeti vya kuonyesha wako salama.
Na kila siku tunapita Malaba, tunaingia Uganda, tunapimwa na wala hatupatiwi ile certificate yenyewe. Sasa tunauliza, hiyo siku yote wanatupima, ina maana ilikuwa wanatuingiza disease, ndio baadaye wakuja watupatie certificate kuwa madereva wote wameathirika.
Ni msongamano ambao umechukua zaidi ya kilomita 50 na kwa sasa madereva hao wanamwomba Rais Uhuru Kenyatta aweze kukutana na mwenzake wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ili wasuluhishe tatizo hili. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu John Makuba.